Kumpenda Mungu ni kuwapenda wengine. Utanielewa baadaye kidogo. Anasema mpende Bwana Mungu wako, imeeleza vizuri, lakini anasema na jirani yako kama nafsi yako. Kwingine anasema kama unavyojipenda mwenyewe. Na Biblia haijachanganua aina ya jirani unayetakiwa kumpenda. Ukisoma maeneo mengine ya Biblia inatulazimisha kuwapenda mpaka maadui. Jina la Bwana libarikiwe. Inakuja nini hapa? Baba mchungaji, upendo sio hiari, ni amri. Wengine hawajaelewa. Si mnataka kuelewa kwamba upendo ni amri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya 13, Yohana Mtakatifu sura ile ya 13, nataka tuende taratibu taratibu vizuri. Sura ile ya 13 kianzia mstari wa 34, Biblia inasema hivi: amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Nitaka tu uelewe kwamba kumpenda ndugu yako, kumpenda jirani yako, kumpenda mpendwa mwenzio, kumpenda mtu mwingine sio hiari. Maana anasema amri mpya nawapa, na amri ikivunjwa lazima kuna adhabu. Yaani ukiona huwezi kuitimiza hii amri, inawezekana hivi ninavyozungumza uko kwenye adhabu na haujui. Sema amen. Sema amen. Yesu anazungumza kitu cha muhimu sana kikusaidie. Nimekwambia jambo la kwanza linaloweza kukusaidia kuona upendo wa Mungu kwenye maisha yako binafsi au kupata matokeo ya upendo wa Mungu ni kumpenda Mungu, lakini namna nzuri ya kumpenda Mungu ni kuwapenda watu, ni kuwapenda wengine bila kujali changamoto zao, bila kujali namna walivyo. Maana Biblia inatuambia wapendeni adui zenu, waombeni wao wanao wauzi. Najua hiki ni kipengele. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na najua kwako watu wamefungwa hili eneo. Kwa neema ya Mungu nimetumwa mahali hapa ufunguliwe.
Nawezaje kumpenda yule ambaye amenizalisha halafu amekimbia? Nawezaje kumpenda aliniazima? Tena nilimwambia wewe ndiye mtani wangu. Aliniambia baada ya siku mbili akasema baadaye. Nawezaje kumpenda aliyenisema vibaya? Nawezaje kumpenda aliniahidi 2019 kwamba atanioa. Saizi ni 2026, mwenzangu tayari ana watoto wawili, na jamii yote ya Kahama walijua mimi ni mtarajiwa wa fulani. Saizi wananikwepa, saizi hasionekani, nimeanza kuchuja. Nawezaje kumpenda? Unisikilize, ni kanuni ya kimungu. Ndio, unaweza usishirikiane na mtu, lakini haina maana kwamba unamchukia. Unaweza usifanye kazi pamoja na mtu, lakini haina maana kwamba unamchukia. Kwa nini? Ninazungumza kumpenda mtu ili utimize kanuni ya Mungu, maana aliyeagiza miungu ndivyo anavyotaka. Na shetani anajua. Ngoja nikusaidie, sema amina. Sema amina. Shetani anajua kwamba watu wakipendana hana chake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingine hata huduma hatusogei. Kwa nini? Kwa sababu hatupendani. Huwezi kukuta kwaya ambayo hawapendani ikasogea. Hakuna. Yaani kwaya ya watu 30 wanasemana wao kwa wao, alafu ukute kwaya inaenda. Haiwezi kwenda, haiwezi kwenda. Ili iende ni lazima warudi msalabani, wamwambie Bwana nakupenda, tusaidie kupendana, tuwezeshe kupendana katika jina la Yesu. Sema amina kwa damu ya Yesu. Hata kanisa la watu ambao hawapendani, yaani ni kanisa moja, wanashiriki meza ya Bwana pamoja, wanatumia bahasha na utaa mmoja, yaani kama hao watu hawana upendo wao kwa wao, mchungaji, hilo kanisa ni gumu kuliendesha, hilo kanisa ni gumu kuliongoza. Mtumishi wa Mungu, hilo kanisa haliongozeki, haliendi. Ni kutuhumiana, ni kusingiziana, ni kusemana vibaya. Kwa nini? Kwa sababu adui anaelewa ya kwamba wakitimiza hii amri ya kupendana, iwe ni wewe mtu binafsi ukifanikiwa kuitimiza hii amri, miongoni mwa vitu ninamuomba Mungu anisaidie nisichukie watu ovyo ovyo, anisaidie nisiwe na kisasi. Haina maana kwamba siwezi kukosewa, haina maana kwamba siwezi kusema vibaya, haina maana kwamba kila mtu hata kama kuna mtu anakuchukia, hata kama kuna mtu anakusema vibaya, hata kama kuna mtu wewe unajua hakupendi, hata kama ni mtu unajua ni adui yako, lakini neema ya Mungu iko pamoja na wewe jioni ya leo, kukupa maarifa, kukupa uelewa ya kwamba hata hao yakupasa wapende katika damu ya Yesu. Wanaoelewa waseme amina katika jina la Yesu. Geukie jirani yako, mwambie mpende. Geukie, mwambie mpende.